Kuhusiana na sakata la mchezaji Yusuf Kagoma ambaye wanahitaji kwa upande wao waweze kuomba radhi ndani ya wiki 2 ambazo wameweza kuzitoa, bila hivyo watatumia nguvu yoyote na kuna kitu ambacho kitaenda kufanyika zaidi zikipita wiki 2 kama Kagoma bado hajawaomba radhi. Na pia wamesema, na option ya pili kwa upande wao ni kuiacha kwa sheria za haki za wachezaji kuweza kutoa maamuzi kwa kufuata taratibu zote ambazo zinaweza kutakiwa. Lakini kubwa zaidi ambacho Ali Shabani Kamwe ameweza kukizungumza ni kuhusiana na kwamba Yusuf Kagoma hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, hawezi kuingia kwenye kikosi cha pili cha Young Africans, wala hawezi kuingia kwenye kikosi cha tatu cha Young Africans, kwa namna ambavyo yeye ameweza kuzungumza kwamba hadhi ya Kagoma ni kucheza kwenye vilabu vidogo vidogo ambavyo yupo huko anaendelea kuvichezea. Hivyo yeye anachotakiwa ni kuomba radhi ili aendelee kuvitumikia hivyo vilabu vidogo vidogo ambavyo ndo hadhi yake. Ndo kitu ambacho Ali Shabani Kamwe amekizungumza. Maswali yakaibuka, kama ni mchezaji ambaye hakuwa na hadhi ya kucheza kwa klabu ya Young Africans, nini hasa kiliwasukuma Yanga kwenda kumsaini mkataba Yusuf Kagoma na kuhitaji awe mchezaji ambao wanahitaji aweze kuwatumikia kunako kikosi hicho? Je, haya ni maamuzi ya klabu? Ili ni tamko la klabu au ni la Ali Shabani Kamwe yeye mwenyewe binafsi kumuhusu mchezaji kwa ujumla, kwa namna ambavyo Ali Shabani Kamwe ameweza kuzungumza? Mambo bado hajaisha kwa upande wa chama cha wachezaji Tanzania SIPTANZA pia wametoa tamko lao na kuweka wazi kwamba Yusuf Kagoma hatakiwi kuomba radhi yoyote kwa upande wa Yanga kwa sababu hana makosa yoyote ambayo ameweza kuyafanya. Hivyo yeye alifuata kila kitu ambacho kilihitajika kwa namna ambavyo wao wameweza kulifuatilia hili swala, na changamoto ambayo iko ni kwamba Yanga hawakutimiza kile kitu ambacho walitakiwa kukifanya. Hivyo kama angekuwa ni mchezaji wao halali, wangeweza kumaliza taratibu zote ambazo zilikuwa zinahitajika kumalizika kwa mujibu wa mkataba ambao walikuwa wameenda kuingia na mchezaji Yusuf Kagoma. Mambo bado hajaisha, nini kitatokea? Mchezaji Yusuf Kagoma yuko tayari kuomba radhi wananchi Young Africans au nini hasa kitaenda kujitokeza? Na we pia tupe maoni yako kuhusiana na hili, na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.